Usajili wa Israel Patrick Mwenda, lakini pia kuna mengi ambayo nitazungumza na Mzee Ngulinga, mmoja kati ya wazee ambao ni wanachama wa muda mrefu kama ambavyo nimekuambia toka enzi za kina Nchunga, wazee ambao wamefanya makubwa ndani ya Young Africans. Lakini tutagusia pia katika safari ya Yanga kimataifa na msimu huu katika ligi ya NBC vile vile. Bwana mzee, heshima yako.
Safi kwema.
Safi kama kawaida.
Kama kawaida poa.
Naona ni muda ambao Young Africans vichwa vinaanza kuwaka moto, yani kama Young Africans kuna vingi ambavyo vinaendelea.
Kwa sisi ambao watu wa Yanga, watu wa mpira, tunaifahamu Yanga, tunaona kwamba kuna mapungufu ambayo yapo ndani ya Yanga, lakini mapungufu yaliyokuwa ndani ya Yanga yanatokana na Yanga wenyewe, hayatokani nje ya Yanga kama watu wanavyoamini au kama hichi kizazi kipya kinavyoamini. Sababu ni nini? Kwa sababu Yanga ina miko yake, na hii miko ilikopo ndani ya Yanga, hiki kizazi kipya ambacho kilichokuja ndani ya Yanga kinashindwa kufuata ile miko ya Yanga. Sasa hivi tunazungumzia wachezaji. Mimi naweza kusema kama Israel Mwenda anamsajili Yanga, lakini mimi kwa upande wangu najiuliza kwa nini wachezaji wote ambao wanaachwa na Simba au wanatoka Simba ndio wachezaji ambao sahihi wa kusajiliwa Yanga? Hilo najiuliza kimoja. Si ndio? Lakini cha pili nauliza, Yanga na Simba sasa hivi zimekuwa kama taasisi za mikopo. Yaani hatafuti mtu kupitia kwenye matawi ya kupata asili yake ya kumjua huyu Yanga kweli au Yanga Simba kweli. Sasa hivi ukijaza fomu tu wewe za wanachama, basi wewe ushakuwa Yanga, unaingizwa ndani ya program, unaingizwa ndani ya mfumo, umeshakuwa Yanga. Lakini ndani ya nafsi yako wewe unakuwa sio Yanga. Kwa hiyo kinachokutambulisha pale tu ni ile kadi. Lakini tufate ule uhalisia wa zamani, watu kupitia kwenye matawi yao. Si ndio? Tujue kama huyu kweli ni Yanga. Na anakuja hapa ni sehemu, mtu huyu ni mtu sahihi wa kututumikia sisi wana Yanga. Leo tunaumizana sio kutokana na wasiwi hiki wala kile, tunaumizana sisi wenyewe kutokana na mifumo iliyowekwa ndani ya klabu yetu. Nicho tu.
Kwa hiyo unaamini ya kwamba au unaona ya kwamba Young Africans sasa hivi haifati ile misingi na miko ya klabu yao, yani kama hivi ambavyo vinaendelea ya kwamba kwa sababu sio kwa wachezaji tu, hata katika watendaji ndani ya Young Africans kuna wengine walikuwa wanaelezwa kwamba walikuwa wana mapenzi na Simba, inaelezwa hivyo. Kwa mfano mtu kama Haji Sunday Manara ambaye alitumikia Simba kama msemaji wa Simba kwa mafanikio makubwa na kwa mapenzi yote ilikuwa inaonekana hivyo, na inaelezwa kwamba tokea akiwa mtoto alikuwa shabiki wa Simba, lakini baadaye akaenda Yanga akawa msemaji wa Yanga na akapewa wanachama wa Young Africans. Tunaelewa hivyo mpaka sasa hivi ni vile. Lakini kuna wengine ambao ni watendaji ndani ya Yanga, mtu kama Priva, mtu ambaye yuko kwenye mambo ya digital ndani ya Young Africans. Anahusishwa ya kwamba yeye ni mwana Simba, lakini akaenda kufanya kazi ndani ya Young Africans. Watendaji hao unazungumzia hao ambao nawafahamu mimi, lakini wapo wengine pia. Na kwa wachezaji hivyo hivyo, tumeona Jonas Gerard Mkude, tumemuona Okra hapa karibuni, hao wa karibuni tu. Tukamwona Jean Baleke, tukamwona Clatous Chota Chama na leo Israel Mwenda ambao wametumikia Simba. Nazungumzia mwaka mmoja uliopita walikuwa wachezaji ndani ya Simba Sports. Leo hii wapo Yanga. Kwa hiyo nataka kuzungumza kwamba hiki unachokiona kwa watu wafanyakazi wa Yanga na wachezaji ambao wanatoka huko na kuja huku pia ni moja kati ya kitu ambacho inaenda kuharibu misingi na miko ndani ya Young Africans.
Mimi kwanza nataka nianze na swala la Haji Manara. Mimi nakumbuka mwaka ilikuwa kati ya 90 na something, wakati nachezea Yanga B. Kipindi hicho tunafundishwa na Sunday Kayuni pale Jangwani. Haji Manara ni mmoja wapo kati ya watu ambao walikuwa wanakuja pale mazoezini na akivaa jezi za Yanga. Huyu huyu Haji Manara.
Haji Manara.
Ehe, sasa leo hii mimi katika akili yangu akihusishwa sana Haji Manara na Simba, sielewi kipindi kile alivyokuwa anakuja pale kufanya mazoezi na muda mwingi alikuwa yuko pale Jangwani. Na mimi katika nafsi yangu nilikuwa nikitegemea kwamba Haji Manara ni Yanga kutokana na familia yake na baba yake. Na pale wakati huo anakuja pale kufanya mazoezi, tukupo naye ni Yanga, si ndio? Lakini alivyokuja kubadilika hivi kwenye masuala ya maisha ya mpira, amekuja kubadilika na kuwa Simba. Sasa unajua wakati mwingine fursa inatengeza mapenzi. Si ndio? Fursa inatengeza mapenzi kwa sababu hata nikichukua background hakuna mchezaji ambaye alikuwa Yanga mzuri kama Juma Kaseja. Si ndio? Lakini fursa ilimfanyisha aonekane kuwa Simba. Sawa? Kwa hiyo hata Haji Manara mimi bado na imani yangu kwamba Haji Manara ni Yanga, lakini alienda Simba kutokana na fursa, kazi, si ndio? Naye akajitangaza kwamba ni Simba, lakini alienda kule kikazi. Lakini mimi namjua Haji Manara vizuri zaidi. Umeelewa? Kama yeye ana kumbukumbu na mimi, lakini mimi kumbukumbu naye nazo kwa sababu tumecheza pale Jangwani wote kipindi cha Sunday Kayuni akiwa kocha wetu. Si ndio? Haji Manara ni Yanga. Sawa?
Hilo tuliacha. Tunarudi sasa kwenye masuala ya miko na tunazungumza kina Pride na baadhi ya watendaji waliokuwa ndani ya hivi vilabu. Ndio ile pointi yangu ambayo mimi naizungumza. Baadhi ya klabu zetu sasa hivi zinachukua watendaji kupitia fomu,
Yaani elimu zao sio mapenzi
hazipitii elimu zao, sio mapenzi na wanachama wao kupitia katika matawi.
kwamba huyu ni mwana Yanga. Okay. Kwa hiyo anaangaliwa huyu bwana ana elimu kiasi gani. Kwa hiyo hata kama wewe ni wa Simba au klabu chochote, wewe Singida, lakini elimu yako
Sio system iliyoletwa ya wanachama. System ya wanachama ilikuwa ni system nzuri kupitia kadi zao, kupitia kwenye matawi. Kwa sababu mimi tawi langu, mimi mzee wangu alikuwa Mtoni pale kwa Aziz Ali, ni mwanachama wa Yanga na kaitumikia Yanga, si ndio? Kwa hiyo mimi hata ninavyokuwa ndani ya pale Temeke Mtoni kwa Aziz Ali kwa Kabuma, si ndio? Watu wote wa maeneo yale mpaka ukenda kule kwa mzee Waziri kule Lelini, ukija tawi la Mwembe Yanga, wanajua kabisa kwamba mzee Umali mtoto wake fulani, kwamba background yake huyu ni Yanga. Si ndio maana? Kwa hiyo toka katika matawi watu wale wanakuwa wanapatikana kwa njia hiyo. Lakini sasa hivi tumetengeza kadi kupitia mifumo ya benki. Mtu unachukua fomu unajaza, ukishajaza, ukisharudisha, ukishalipia, upitie kwenye tawi au usipitie kwenye tawi, wewe unapewa kadi yako, ushakuwa mwanachama. Lakini background zako hatuzifahamu vizuri. Ndio kilichozaa hiki tulichokuwa nacho sasa hivi ambacho nachokizungumza mimi. Umeelewa? Kuna wakati mwingine watu tunaweza tukasema tunamlaumu sana huyu mzee Magoma. Lakini kuna wakati mwingine ana pointi ambazo anazoziongea. Mimi namfuatilia. Kuna sehemu simkubaliani naye, lakini kuna sehemu mimi nakubaliana naye kupitia jinsi ya usajili wa wanachama wanapotokea. Si ndio? Hivi vitu napenda sana nimshauri kiongozi wangu, rais wangu Hersi, ajaribu sana kuvifuatilia. Kuna baadhi ya watendaji wetu ndani ya Yanga si wenzetu. Na miko ndani ya Yanga inakiukwa kutokana na hao watendaji sio wenzetu. Na sasa hivi tunavyoendelea kuchukua wachezaji ambao waliachwa na Simba, maana tuna wachezaji zaidi ya 6 ambao waliachwa na Simba. Sasa wale wachezaji kipindi wako Simba ndani ya misimu mitatu hawakufanya vizuri, sisi tumechukua ubingwa. Leo hii sisi ndo tunawachukua, si ndio? Kwa maana hiyo na sisi sasa tunataka turudi nyuma, tusende tena mbele.
mmeleta ile kitu sumu ambayo ilikuwa inasababisha Simba wasifanye vizuri.
Isifanye vizuri. Yes.
Sasa ile sumu inakuja Young Africans.
Inakuja Yanga Afrika kwa sababu wale wachezaji wa ndani ya Simba hawakufanya vizuri ndani ya misimu mitatu, sasa tumefanya vizuri. Sasa iweje tena wale wachezaji ndani ya Simba ya miaka mitatu ya Simba hawakufanya vizuri, leo tuwachukue sisi waje kwetu, je, tutaendelea kufanya vizuri? Ndio hatuendelee kufanya vizuri, tunafanya vibaya, si ndio? Kwa hiyo misingi imekiukwa ndani ya uongozi na ndani ya klabu. Mimi nimuombe tu rais wangu, kwa sababu ni msikivu, ajaribu kufanya tathmini ndani ya klabu, ajaribu kupembua ndani ya klabu ya kupata ukweli. Huu msimu tuliokuwa nao ni tia maji tia maji. Inawezekana tukapata au tukakosa. Lakini afanye kazi ndani ya klabu yake ya kugundua yupi sahihi na yupi si sahihi, kuanzia kwenye uongozi mpaka wachezaji. Ndio Yanga haiwezi kufanya vizuri, lazima iwe na wachezaji wa Simba au waliotoka Simba. Hapana, hilo ni kosa.
Hiyo ni kosa hilo. Kama unataka mchezaji wa Simba awe mmoja, shughuli imeisha. Kisio sita.
Sio sita. Nao sita waliokuwepo ndani walioletwa kipindi cha Simba bado inafanya vibaya, sisi tunafanya vizuri.
Okay, uchukue wachezaji wa Simba, Baleke, Chama,
Chama, Mkude, yule Okra,
Mkude, Okra,
leo Israel Mwenda.
Israel. Kwanza huyu Israel tujamuona kwanza. Wale ambao walisajiliwa hii huu mwaka mmoja hapa. Wamefanya kitu gani mpaka wananchi mkasema yes? Hii mali imekuja.
Mimi nadhani kuna kitu kimoja nataka niongee. Rais wangu anapenda kuangalia sana sio utendaji wa mchezaji, bali kuumizana kwa baadhi ya vilabu na wanachama.
Kwa hiyo hii ndio mihemko inaitwa ya kuumiza watani zenu.
Mihemko, kwa sababu kuumiza watani zetu, tunamchukua mchezaji fulani kwa ajili ya kumuumiza, lakini hatuchukui mchezaji fulani kwa ajili ya kuijenga timu yetu. Sawa? Mimi katika usajili zote, sajili moja tu kidogo si laumu sana ya rais wangu, usajili wa Chama. Mimi Chama simlaumu kwa sababu ni mchezaji, si ndio? Ila Yanga bado hajapata ile nafasi kama alivyokuwa anapewa Simba. Lakini Chama ni mchezaji, si ndio? Lakini hao wengine kina Baleke, sio kina nani, sio kina nani, hawa hakuna. Sawa? Lakini kuna kasumba moja nataka nimwambie rais wangu na aliweke hilo kwenye akili yake. Kuna kipindi sisi cha nyuma wakati Okwi yuko kwenye peak, Yanga alitumia mabilioni fedha kumsajili Okwi. Lakini ilivyokuja Yanga hakuna kitu alichokifanya.
Ikawa ni bure tu. Alivyorudi Simba akaperform kwenye perform yake. Kwa hiyo wakati mwingine tunapochukua wachezaji kutoka Simba kuja Yanga, tujiangalie kwa makini zaidi au kwa kina zaidi. Je, huyu mchezaji atakuja kutunufaisha?
MZEE Ngulinga atakosema kwamba wachezaji wanaotokea Simba kuja Yanga huwa hawafanyi vizuri.
100% kabisa, 100%.
Je, mchezaji akitokea Yanga kwenda Simba?
Ni wachache zaidi kwa sababu hata huko nyuma kuna wachezaji wetu walitoka Yanga kwenda Simba, akiwepo Asman China, si ndio? Alikuwepo nadhani Lunyamina na alienda, Mohamed Hussein na alienda, si ndio? Lakini ndio mpira wao ndio ulipoishia huko, si ndio? Saidi Mwamba na alienda, alikuwa star Yanga, akaenda kule akufanya vizuri, akarudi tena Yanga, si ndio? Akamalizia mpira Yanga. Kwa hiyo kuna wazi wachezaji ambao walitoka Yanga wakaenda Simba wakufanya vizuri, si ndio? Sisi mchezaji ambaye alikuwa amefanya vizuri ni mchezaji marehemu Method Mogela peke yake ambaye alitoka Simba akaja Yanga, ndio alikuja kufanya vizuri Yanga wakati ule akina Constantino Kimanda, si ndio? Marehemu Method Mogela ndio mchezaji ambaye mimi nilimkubali, alitoka Simba akaja Yanga. Na Hamisi Gaga something like that. Aliwahi kutoka Simba akaja Yanga, si ndio? Sasa hivi wachezaji tulikuwa nao wengi ni aina ya wachezaji wenye kufanana, si ndio? Ni aina ya wachezaji wenye kufanana. Sasa hawa tunawaleta ambao wanatoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, wengi ndani ya club. Tunapomleta katika klabu yetu sisi tunajenga misingi ipi? Kwa sababu asipocheza ana ushawishi na watu wake wale wa zamani. Unaweza ukamconvince akaja karibu ndani ya mfumo wa klabu yetu na akatoa siri za ndani. Sasa hatuoni kama tunapotea kupitia njia hizo?
Hili ni kosa.
Ni kosa kubwa sana. Kosa kubwa sana ambalo tunalifanya.
Neno lako la mwisho na ushauri wako, kipi kifanyike sasa?
Mimi napenda kumwambia rais wangu, Yanga isiwe kama taasisi ya mikopo. Yanga isiwe kama taasisi ya mikopo. Kwamba watu wakijaza fomu pasipo kufuatiliwa na kujua wanatoka wapi wakaajiriwa ndani ya Yanga. Leo hii haya yanayotokea yote ni sababu ya Yanga kuifanya kama taasisi ya mikopo. Kila mtu hata kama huyu atakuwa mzaili akisema mimi ni Mtanzania tu, akiwa na kitambulisho chake cha kula, akaenda pale anapewa mkopo, kesho na kesho kutwa akakimbia, hajulikani makazi yake sehemu gani. Kwa hiyo hivi vitu hivi tuachane navyo, tutengeze Yanga yenye asili yake kule nyuma tulipotokea. Hilo moja, si ndio? Napenda. Lakini la pili, napenda nimwambie rais wangu, imefika wakati sasa hivi, si ndio? Yanga ni ya wanachama. Yanga ina watu. Yanga ina wenyewe. Yanga ilianzisha mfumo wake mzuri wa foundation ya GSM. Tulikuwa tunamuona rais wetu pamoja na baadhi ya viongozi wenzie wakitoa sadaka kupitia katika vituo vya watoto yatima. Je, ule mfumo leo umefia wapi ambao umeibuka nao kwa upande wa Simba?
Simba wanafanya.
Simba sasa hivi wanafanya au ndio mambo kupokezana? Maana sasa tunakaa kama tumepokezana vijiti. Sisi huku sasa tuachie hao wafanye vizuri, tuwape mfumo waende na wao. Sisi huku tubaki kama sisi. Sasa hii mimi sielewi kwa nini tumeua huu mfumo, tumeibukia kwenye sehemu nyingine. Wenzetu huku sasa wameenda na mfumo huo na wanaonekana wanafanya vizuri. Sisi tumekwama wapi? Lakini la mwisho nimwambie rais wangu kwa heshima tuna taadhima, ni rais ambaye mimi namkubali, mwenye maono makubwa sana, ni mtu ambaye anaona mbali. Arudishe umoja ndani ya Yanga. Aziangalie kamati zake zinaifanyia kazi Yanga. Zimekoseana wapi? Zina matofauti gani? Zina kasoro gani? Akae pamoja na wale watu wawarudishe, tufanye kazi ndani ya Yanga. Na wanachama na matawi ya Yanga wakae pamoja, tufanye kazi ndani ya Yanga. Haya yote tunayoyaona haya ni madudu ambaye yanayotokea kwa sababu ya watu wawili au watatu wenye kuona wao wana uwezo kulikoni wengine. Yanga haiendeshwi hivyo. Yanga ni kubwa, Yanga ni taasisi kubwa kama ilivyo serikali. Yanga na Simba kama ilivyo serikali ya Tanzania ya Jamhuri ya Muungano, ndio Yanga na Simba jinsi zilivyo. Kwa hiyo rais ambaye anaongoza hizi taasisi anatakia ajielewe kwamba mimi naongoza roho za maelfu ya watu katika nchi hii. Sasa sisi wengine tunaumia, tunajua mengi, tunaumia kutokana na miko. Tuko na mimi kama sasa hivi nimekaa pembeni naangalia Yanga yangu, lakini naumia. Hii sio Yanga ambayo ya kupoteza mechi 4 katika mechi 5. Sijazoea Yanga hivyo. Hata Yanga Zaira ya mwenye Zaira tulikuwa tunaombaomba, lakini hatujawahi kufungwa mechi 4 mfululizo au 5. Hatujawahi kufungwa hivyo kwa sababu tulikuwa tuna umoja wetu. Kwa hiyo namuomba rais wangu arudishe umoja, arudishe kamati yake ya ushindi.